Ili akukose kumbuka matendo unayafanya. Mungu haiko mzalimu. Asema hii nyumba yote hiyo unaona hapa ni ya kanisa. Wanalipa pesa na sisi tunazitumikisha kwa kazi ya Mungu. Ni priority tu. Hatuseme watu waende kule kwa nyumba wachukue mishahara yao walete yote hapa. Hapana, hapana. Au nyumba zao. Naita mfano mmoja tu. Kama Yesu anakuwa wa kwanza katika yote, wa kwanza atakuwa ni yeye. Sema haleluya. Sema haleluya. Hakutakuwa katikati yetu watu watakuwa wana shida. Hatuseme kwa tutameta shida za wanadamu, hatutaziweza, hatutaziweza. Kama Yesu ni wa kwanza, kama Yesu anachukua nafasi ya kwanza, ya kwanza ni Mungu. Ndio wa kwanza. Ya pili ni mimi na mke wangu na watoto na huduma wanakuja. Kama Yesu anakuwa wa kwanza, vyote vilivyo navyo ni vyake. Na anasema katika kitabu cha Zaburi, ningalitaka wanyama, ningaliweza, singalikuomba. Daudi anasema hivyo. Ninachokuomba mimi kama Mungu wako, unitukuze kama Mungu wako, inatosha. Mungu alianza kubadilisha habari ya sheria ya Musa. Shida yetu ni kipaumbele. Nilifika siku moja huko kanisa, usiku wote wakatuita ya kwamba kuna kosa, kura inaenda. Na asubuhi nilipofika huko kila mtu anapita tu. Kwa nini watu wanashindwa kununua sijui stima hii nani moto ya Merode? Nikajiuliza kwa nini kitu gani kinakosa? Watu waoni. Unaweza kuona wanaacha kikoropo hapa na kila mtu anapita anaenda anapita. Mwenye kukoropa ana neema yake na Mungu atamlipa kwa neema yake. Mwenye kusafisha choo ana neema yake. Wenye kuombea watu wana neema yao. Wamama wenye kutusaidia sisi watumishi na wajakazi wanasaidiwa na waume wao, kila mtu na kazi yake. Lakini sasa hiki kinataka kufanya nini hapa? Biblia inakuwa na ahadi nyingi zenye ambazo hazitimie katika maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4, sura ya kwanza, mama moja alikuwa ni mke wa nabii. Na alipokuwa mke wa nabii, watoto wote mume wake akaacha deni yenye ambao kulikuwa shule wa nabii kwa wakati ule hawakuweza kumsaidia kulipa. Alipoona Elisha akamwambia, mume wangu alikuwa mnabii na amekufa, ameacha madeni na watoto wangu wanakuwa watumwa, nifanye nini? Elisha akamwambia, una nini? Nina mafuta madogo, mafuta kidogo. Asema okay, omba mabidon kwa jirani wote jinsi uwezavyo, kaa nyumbani mwako na utulie. Watu wengi hawawezi kutulia mbele ya Mungu, wanafikiria kwamba Mungu anawanyima. Hapana, tulia nyumbani mwako, kaa kimya, usiyame, usipige pige kelele. Na akaingiza mabidon na watoto wako wakakaa nyumbani kimya. Naamini leo Mungu anapenda kwamba kuna mtu ana deni yako, ukae kimya, mngojee Mungu akutendee. Mafuta ikaanguka katika mabidon, wakajaza wakajaza jaza. Sura yake ile mstari wa kwanza kusoma ile. Wakati naposoma andiko hili, watu wanasema hivi, mtakopa, hamtakopa. Vile hamtakopesha, mtakopesha lakini hamtakopa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Huyu mama huyu kwa ajili ya imani yake, kwa ajili ya utulivu wake, kusimama pamoja na Mungu na mume wake alimtumikia Mungu kwa roho ya unyofu. Hii andiko linalala katika Biblia, litimia kwake. Hautakopa lakini utakopesha. Mji wote ambao ulikuwa ndani Kwake. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa ndani yake, alikuwa ndani yake kufanya kazi. Tunaomba nini? Kutulia ndani ya Bwana. Ile andiko limoja sema, oh, ile andiko limetimia ni kwangu. Maandiko yote yameandikwa, yamekuwa pale kwa sababu ipate kutimia kwako na kwangu. Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya. Ukiambia mtu asema hamtakopa, mbona tuko maskini, mbona hatuna kitu?
Amen.
Mungu akwambie ukuwe na kitu. Mungu hana haja ya mtu mwenye kuwa na kitu tu, ana haja zaidi ya wale wasiokuwa na kitu. Watu ambapo wanajiuliza tutakula nini leo magharibi, wenye mioyo iliyovunjika ndani mwao, wanasema jambo sitaweza. Kama usipoweza peke yako, Mungu akiwezesha, unasema Mungu wangu ni mshindi, atapewa jina lingine.
Hallelujah. Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Tunaacha na watu wenye kutulia ndani ya Yesu. Tunasema ya kwamba ni Yesu akuwe wa kwanza, Mungu akuwe wa kwanza, vingine vyote ndani yetu. Tunashukuru, siseme hivi kwa sababu kanisa hamtoake, tunatoaka, tunajua tunatoa. Lakini usilegee, usichoke. Mungu si mzalimu ili asahau matendo makubwa. Unajua kila neno katika Biblia ni unabii. Mungu asiyesahau yale. Ukiwa hata katika maombi yako sema, Mungu najua jinsi nimekutumikia miaka yote hii, na wewe si mzalimu ili ukose kutukumbuka yale ambayo niliweza kwa neema yako kuyatimiza kupitia wewe. Atakukumbuka. Ukipita katika kanisa ukiona kiti kinavunjika, kama neema ya Mungu kujua kutoza hiki kiti kinavunjika sababu gani? Unaona wanatuambia rangi yetu hapa ya imeanza kuzeeka. Kwa nini? Ukikosa amani, Mungu atakupatia kile ambacho hata hauna kitu, Mungu atakuwezesha ili ufanikiwe. Usipoteze muda kusema kwa Mungu amekuacha. Hawezi kutuacha na hawezi kukuacha wewe. Nataka kusema kwamba kuna jina mpya ambaye Mungu hupitia shida yako unaweza kumpatia. Kuna wimbo mpya unaweza patia Mungu wako kupitia tatizo ulio nazo. Na ile inangojea nini? Uwe tayari. Uwe tayari ya kufuata. Kuna heri ya kutoa kuliko kupokea. Kuna heri ya kutoa kuliko kupokea. Wanaposikia furaha, wanapotoa wakati wao, wanapotoa vitu walivyo navyo, mnapotoa ile operation sachet, mkitoa kwa furaha mna heri. Kama usikie furaha, shetani anataka kuiba zamu. Labda Roho Mtakatifu atakwambia labda ongeza ingine mrongo mmoja ya maharage. Na wakati mzuri wa kutoa haiko wakati ambapo unavyo tu, ni wakati ambapo hauna kitu. Hata pengle kama uko nayo toa. Wakati ambapo una kitu, Mungu anakuja kujaribu. Nikwambie habari, sitakumbusha tu habari ya Luka sura ya 4 mstari 15 na 6. Sema kulikuwa wajane wengi kwa wakati wa Eliya katika Samaria, lakini kulikuwa mjane mmoja. Mungu akumtuma kwa wale wote wajane, alimpeleka katika nchi ya Sarepta, katika mji wa Sidonia. Mungu akasema enenda huko, kuna kuwa mama mjane mtajiri sana. Yeye aliona kwamba anaunga aliona anaunga na mafuta, lakini Mungu alimuona yuko mtajiri sana. Hakuna mwingine anastahili kulisha mtumishi wangu kama mama wa Sarepta. Usizoe kusema sina kitu. Biblia imetuambia kwamba ukisema sina kitu, alicho na kitu ataongezewa, na asiyekuwa na kitu atamnyang'anya kinyeko nacho. Usisubutu kuendelea kusema kwamba una kitu. Hapana.
Kama sina kitu mikononi mwangu, ndani yangu mna Yesu Kristo. Sema haleluya. Ndani yangu Kristo Yesu yuko. Tumesema baada ya Yusufu hapa alienda na nini? Yusufu hakwenda na kitu katika nchi ya Misri. Alienda kama mfungwa anayefungwa. Wakachukua joo lake ambalo lilikuwa linakuwa la sambarara, kulikuwa kuna jaa manani mingi mingi, madese nyingi sana, ikionyesha taifa 12 za Israeli. Alienda bure. Lakini sikiliza, baada ya kusema tutapata mtu kama huyu wapi? Hakusema ni mimi. Baada ya kutafasiri ndoto hakusema ni yeye. Munichague mimi, angekuwa mimi ningesema semeni niko hapa, si ninafungwa. Wakasema chukua, kamata upete, vaa. Kamata farasi, Kamata fimbo ya ufalme. Mimi nitapita mbele. Na wakati ukisoma katika andiko lile, walikuwa wanasema kaeni chini kwenye magoti, watoto wanaanguka gi. Kaeni chini kwenye Farao mbele, yeye nyuma, anamfuata Farao, kaeni chini hii. Mungu wa mbinguni ana mpango mzuri kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Usipokata tumaini, ukidumu, utaona kenye Mungu atafanya. Endelea. Endelea. Na mifano mingi katika maisha yangu ambapo Mungu alijaribu wakati ambapo sina kitu. Lakini ndio nilijua yale Abrahamu alisema Mungu atajipatia ni kweli. Mara nyingi siwezi kuhesabu, tukianza hapa mpaka jioni. Mungu hakosei mtu. Mungu anaheshimu agano lake, agizo lake kuliko jina lake mwenyewe. Mungu anangojea watu wenye kuwa waaminifu na waadilifu ili aje kuwasaidia. Mimi sidhani kama tuko maskini. Hatuko maskini. Usijipakare umaskini wenye uko nao. Yesu aliye ndani mwako ambaye ni utajiri, yeye alifanyika kuwa utajiri. Kanisa la Makedonia 8, Wakorintho wa pili 8. Wakati wako wanakusanyisha vitu vya kwenda kupeleka katika Yerusalemu ambako kulikuwa watakatifu, kwa kuona umaskini na taabu alipita ndani yake, Paulo akawaambia, tafadhali ninyi msitoe. Lakini wakawasihi Paulo na Silas na wengine, asema tutatoa msaada wetu. Asema walitoa zaidi ya yale ambao walitarajia. Na wakajiuliza, watu si yao iko wapi? Walisema kwamba kwanza walimtazamia Mungu, walijitoa kuwa wakfu kwa Mungu, na baada ya kuwa wakfu kwa Mungu, ujasiri ukaja kwamba watoe vyovyote walikuwa navyo. Na sisi hatuwezi kuwa watu ambapo tunakuwa ni neema ya kuonesha huruma wa Mungu kwa watu wengine au wajibu wetu katika maisha yetu, katika jamaa zetu, kama tukujitoa mbele kwa Mungu. Na imekuwa mfano kwa makanisa yote ya Makedonia. Wandugu katika Kristo, Abraham, unajua nini alimwambia mfalme wa Sodoma wakati ametoka kwenye vita? Shida yetu ni kusema ya kwamba tunaanza kufanya vitu vile kuingia katika ushirika na yeye aliye mbinguni juu. Jambo ambalo alifanya baada ya vita, Melkisedeki akaja akamtolea 1 ya 10 vitu vyote alivyokuwa navyo. Alipomtolea 1 ya 10 vitu vyote alivyokuwa navyo, baada ya pale akambariki. Na baada ya kubarikiwa, mfalme wa Sodoma akaja akamwambia, tafadhali bakia na mali yako yote, mali yote ulikamata kwa wale ambao waliletea shida, bakia nayo, nipatie watu tu. Jibu lake lilikuwa ni hii. Jibu lake lilikuwa ni hili. Sikia mfalme wa Sodoma, sitachukua hata shindano kwako. Kwa sababu gani? Usiseme wewe mataifa, wewe mpagani, ulitajirisha Ibrahimu.
Sipendi siku moja useme ya kwamba ulitajirisha Ibrahimu wewe. Hapana. Yenye Mungu amenipa imetosha. Hona kujisifia Mungu ambayo baba yetu imani alikuwa nayo. Hatusemi ya kwamba waambie watu wote ya kwamba wasikuwe msaada kwako. Hapana. Sivyo. Na kiasi cha kumjua Mungu ndio kiasi cha namna ya kutoa kwako au kujitoa kwako. Mimi singalishauri watu ya kwamba tukue hapa kila siku kwa maombi tu bila kwenda kazini. Lakini ukipewa kazi na Mungu na neema inapatikana, tumika vizuri sana. Tumika kabisa. Muombe Mungu akusaidie, akupatie hekima katika kazi, ushirika na watu, tumika na wao. Na baada ya hayo, matunda ya hayo sasa tunasema, oh, nina wajibu mwingine ya jamaa langu lingine, la pia kanisani mahali ninapokaa, ninapoenda kuabudu Mungu. Unakuja kutoa ngapi? Hapa ndipo kuko shida. Hapana kutoa sadaka kwa sababu ya kutoa miali. Mwambie mwenzako vile. Si mwambie mwenzako vile. Sadaka kutoa miali. Na mimi nione nilitoa. Sadaka miali, kutoa miali. Mwambie leo tunakataa sadaka kutoa miali. Mwambie mwenzako vile, leo tunakataa sadaka kutoa miali. Na mimi kama sikusimama atasema mimi ndio mpagani. Hauko mpagani kwa sababu ya kutoa. Upagani ni katika kutoa au kutokutoa. Ukiwa toa. Na kama una kaa bali ulipo. Ya miali tunakataa. Haitampendeza Mungu. Lakini kama anataka kutoa, toa kwa furaha. Ikiwe ndogo, ikiwe kubwa. Na kiwango cha utoaji wako wa muda, wa sadaka, wa kitu chochote inaambatana na ushirika wako na Mungu gisi unaongezeka. Mungu ni nani? Kama mwanamke yule ambaye alipakaa mafuta kwa miguu ya Yesu katika kitabu cha Luka 7. Akatoa almati, akatoa ya kunuka. Na Simoni ambaye alikuwa ni mfarisayo akasema, huyu Yesu kama angalijua huyu ni nani, mwanamke huyu ni baraka, angaliweza kubali sadaka yake. Na akasikia ile akamwambia Simoni, nilikuwa kwako, nilifika kwako, haukuniosha miguu, haukuniosha kichwani, hakunipata kwenye kichwani, lakini mama huyu anipatia manukato ambayo ya kukumbuka kifo utakayekufa. Uniambie kama kuna mtu ana deni yako, mmoja ana deni ya 5,000 na mwingine ana deni ya dolari 20, na wote nawasamea, nani atapenda zaidi? Akasema yule ambaye alisamehewa 5,000. Akasema ndivyo, mwanamke huyu anapenda sana kwa sababu alisamehewa mengi. Na mimi na wewe, shida yangu ni hii, kwa katika kuimba, katika huduma, katika nyumbani kwetu, hatujue kenye Mungu alifanya kwa ajili yetu. Huyu mama alijua kenye Mungu alifanya. Kama ukifunuliwa yenye Mungu alifanya kwa ajili yako ili upone, kama mimi nilivyoniombea na nikapona. Kama unajua kenye Mungu alifanya katika ulimwengu wa kiroho upate kuokoka, ungalijua kiwango cha Mungu katika maisha yako ya kiroho. Kama unajua kwenye alikutoa na kwenye anakufikisha leo, na ndio maana Mungu alikuwa kila wakati anakumbusha watu, Musa, nilikutoa wapi wewe Misri, ulikuwa nani? Kama tungalijua kwenye Mungu ametuondoa na kwenye anatupeleka, tungalijua kiwango chake, angefunua kiwango chake kwetu, tujue yeye ni nani. Ndio maana ile ya miali tuache, tumtolee na moyo mkunjufu. Kama ndio tuko nayo, hakuna shida. Siseme ya kwamba tusitoe, hapana.
Lakini sio kwa sababu ya hapana, sivyo. Kama unajua Mungu ni nani kwako, kama ni kutoa, toa. Kama unakuambia leo hauna kazi, utakuja kuomba, omba. Kama unaona kwamba utakuwa kama vile juzi tulikuwa, kama juzi ile tulikuwa kwa kilio, uko na muda kwenda, usitafute sababu zingine, fanya tofanya, ubadilishwe. Omba Mungu akusaidia kuwezeshe. Tukifanya hivi tutaona neema ya Mungu katika maisha yetu sisi sote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kama tukifungwa fungana fungana haitawezekana. Kuna bei ya kulipa kufanyika kile Mungu anataka tukue. Kila mtu ana bei ya kulipa. Siku tutasema wito wa watoto wa kwanza, wito wa kila mmoja katika jamaa, utaelewa kenye Mungu anaifanya kwa jamaa langu na kwa jamaa lako. Utasema haiko Mungu tena wa kukamata hereja hereja. Ni Mungu mzito, Mungu mwenye nguvu. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Yesu ni Bwana. Haleluya. Si Yesu ni Bwana. Haleluya. Na nguvu zilizofufua Yesu toka wafu ni zile ambao zilikuokoa wewe kutoka dhambi. Huyu Mungu tumpatie nini? Hatuna tunaweza kumpatia, labda sijui. Yesu anakupenda. Leo magharibi, leo mchana, tusimame tuombe Mungu. Nina ushirika na furaha kubwa nikimtegemea.